Ikiwa leo ni Septemba 21 mwaka 2023, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu uliye mbinguni, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako katika maisha yetu. Asubuhi ya leo tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba uwepo wako uende pamoja nasi tunapojifunza somo hili katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la leo linasema mkombozi wa watu wake. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 2 na ile aya 11. Neno la Mungu linasema, baada ya hayo akashuka mpaka Kapernaumu, yeye na mama yake na ndugu zake na wanafunzi wake, wakakaa huko siku si nyingi. Divai ambayo Kristo aliitoa kwa ajili ya sherehe na ile ambayo aliwapa wanafunzi wake kama mfano wa damu yake ilikuwa sharubati safi ya zabibu. Nabii Isaya alirejea sharubati hii aliposema kuhusu divai mpya katika kichala, na anasema, usikiharibu kwa maana mna baraka ndani yake. Isaya 65 aya 8. Ilikuwa Kristo ambaye katika Agano la Kale alitoa onyo kwa Israeli, mvinyo hudhihaki, kileo huleta ugomvi, na akosaye kwa vitu hivyo hana hekima. Mithali 20 na ile aya ya kwanza. Na yeye hakutoa kinywaji kama hicho. Shetani anawajaribu wanadamu kuwa na tamaa ili kufumba akili na kutia ganzi njia za fahamu za kiroho. Lakini Kristo anatufundisha kuweka asili zetu dhaifu chini ya udhibiti. Maisha yake yote yalikuwa mfano wa kujikana nafsi. Ili kuvunja nguvu ya uchu, aliteseka kwa ajili yetu kwa majaribu makali ambayo wanadamu walikutana nao. Ilikuwa Kristo aliyeelekeza kuwa Yohana Mbatizaji asinywe divai wala mvinyo mkali. Ndiye aliyetoa mwongozo wa kujiepusha na pombe kwa mke wa Manoa, na alitangaza laana juu ya mtu anayeweka chupa kwenye midomo ya jirani yake. Kristo hakupinga fundisho lake mwenyewe. Divai isiyochacha ambayo aliitoa kwa ajili ya wageni wa harusi ilikuwa kinywaji kamili na kinachoburudisha. Matokeo yake yalikuwa kuleta uchu katika mwafaka na hamu nzuri ya chakula. Kama wageni kwenye sherehe walivyotoa maoni kuhusu ubora wa divai, maswali yalitolewa yaliyowezesha kupata maelezo kutoka kwa watumishi kuhusu muujiza ule. Watu waliokuwepo kwenye sherehe kwa muda fulani walikuwa wameshangaa sana kiasi kwamba hawakuweza kumfikiria yeye aliyetenda ile kazi ya ajabu. Wakati baada ya muda walipomtafuta, iligunduliwa kuwa alikuwa ameondoka kimya kimya na kutoka nje kiasi ambacho hata wanafunzi wake hawakumwona alipokuwa anatoka. Macho ya watu yalielekezwa sasa kwa wanafunzi. Kwa mara ya kwanza walipata fursa ya kukiri imani yao kwa Yesu. Walisimulia kile walichokuwa wamekiona na kukisikia pale mtoni Yordan, na tumaini liliwashwa ndani ya mioyo mingi kuwa Mungu alikuwa amemwinua mkombozi wa watu wake. Habari za muujiza zilienea katika mkoa ule wote na zilipelekwa mpaka Yerusalemu. Kwa shauku mpya, makuhani na wazee walichunguza maandiko yahusuyo unabii unaoelekeza kwa ujio wa Kristo. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ni muujiza gani nahitaji Yesu afanye kwa ajili ya familia yangu leo? Na kwa nukta hiyo, mpendwa ambaye umekuwa ukifuatilia masomo haya Kesha la Asubuhi, ndio tunafikia tamati ya kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Ikiwa leo ni Septemba 21, somo lisema mkombozi wa watu wake. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nawe sasa na hata milele. Amina.